Hatuwezi kuendesha nchi au kuongoza wananchi kwa watu ambao wanajiamulia wao kuwa wakaidi, kwa sababu hata kama unadhani unayo haki, kuna taratibu za kutafuta haki yako au kulinda haki yako, sio kupiga mawe, sio kuharibu mali, hapana, kufunga barabara, hapana. Kwa kilichofanyika pale ilikuwa ni ukaidi wa amri ambayo mpaka sasa ndiyo amri halali ya kusitisha huduma katika kanisa lile. Sasa kama kuna mtu yoyote ambaye anadhani amri ile sio halali kwa mujibu wa sheria, arudi kwenye taratibu zinazosema ni namna gani unaweza ukabatilisha amri ambayo wewe unadhani sio halali, lakini sio kwa kukaidi na kuendelea kuwepo pale. Ukiwepo pale ni kinyume cha sheria. Sisi tutakachofanya kama serikali ni kukushurutisha wewe sasa kutii sheria, na hilo ndilo ambalo jeshi la polisi wamefanya. Kazi ya jeshi la polisi ni kusimamia maelekezo yanayotolewa, kulinda amani na utulivu. Sasa kama yeye alikuwa anadhani kwamba amri ile sio halali au kile kilichofanyika sio halali, kwa nini ametoroka na kukimbia sasa? Kwa nini hajajitokeza? Si unasimamia haki? Si unadhani umeonewa? Sasa kwa nini ujitokeze?
Gwajima.